Ndugu waumini, ni kwamba ninaitumia fursa hii tena leo tarehe 16, siku ya Alhamisi, insha Allah Jumamosi tarehe 18 tutakuwa tena tuko hapa kama kawaida, wale wazalendo wenye nani na jamii yao, inshallah siku ya Jumamosi tuwe tupo pamoja. Kazi zinakwenda, mimi niseme kazi ndio zimechemka sasa hivi kama mnavyofuata, tayari kuta ziko zinafungwa, tafali ndio hizo mnaziona juu huko kuna nani imepanda juu, viguzo vyetu vile vya gorofa ya pili viko tayari, halafu pembeni mtavona sale pia inakwenda. Lakini pia kama mtavonifuata nikiwa na wafanyakazi wa ziada, sio Jumamosi tu, kwa kuwa kazi imechemka, tumeanza kuweka wafanyakazi wa ziada wanatumika kila siku kadri na gisi mfuko wetu utavokuwa. Kwa hiyo hatuna la kusema ila kuwashukuru waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao mpaka sasa bado wanaona umuhimu wa kitu hiki, wanakisapoti kwa hali na mali. Sapoti zenu zinahitajika, uwezo wa nguvu, uwezo wa pesa, insha Allah tuwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukutane sana kwa wingi sana siku ya Jumamosi, wake kwa waume, kutoka Maramvya, Buterere, Cibitoke, kule Kanyosha, hapa katikati Mukaza, na hivyo sote tukutane kwa kazi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale huwa wanawasiliana na Imam Sulaiman, Sheikh Sulaiman, 15 yangu hiyo niwekee msaidizi, ndio hawa. Kwa hiyo ile huwa inatufikia, inahifadhiwa ile. Tuna ngapi? Tuna kadha, tunaongeza wasaidizi, ndio hawa ambao wanatumika kinyume na Jumamosi. Tumeona iwe na siku zingine kwa hawa kinyume na Jumamosi. Kwa hiyo ile 10 yako na 5 inafanya kazi insha Allahu Taala, tena kazi kubwa tu. Tuendelee hivyo. 15 yangu hiyo inakuwekea mtu, wewe umetulia, anafanya kazi kutwa nzima insha Allahu Taala. Hii ndio sale ambayo kesho kesho kutwa itakusanya mikutano ya Kiislamu, sherehe za Kiislamu na shughuli zingine, matengenezo mbalimbali yatakuwa yakifanyika humu, watu wanajadili sasa dini yao chini ya kivuli kizuri na hewa bora insha Allahu Taala. Kwa hiyo karibuni tuendelee kushikamana mkono kwa mkono, insha Allahu tutafika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wetu kama nilivyosema, mnauona sasa wanatandika mawe. Tulikuwa tunaita kila Jumamosi kuja kutoa majani humu, jamani, pori limeanza, tunatoa majani. Sasa mashallah wanatandika, tumepona na ile kero ya majani, na mengine yatakwenda katikati ni ukumbi, pembeni kuna vyumba, kuna utaalamu na uhandisi mzuri sana na kitu cha kupendeza insha Allahu Taala. Naamini tutafika. Wako watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao hujitolea kwa mali zao, wananifuata na wananisikia kule Amerika. Nikisema Amerika yuko Haji kule ananifuata na anasikia. Kule Zambia Haji Haruna nikisema hivyo ananisikia. Kwa hiyo na wengine mikoani na Bujumbura kwa ujumla, tushikamane insha Allahu tutafika kwa faida yetu wenyewe wale watakuwa hai na faida ya kizazi chetu baadaye. Waje baadaye waseme alikuwa marehemu fulani, alhamdulillah, Mungu awarehemu hao wazee walitumika. Kisha vijana wanaendelea. Barakallahu fikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.